Kila siku vyombo vyetu. Asante Yesu, asante Yesu. Wewe ni Mungu, utaendelea kuwa Mungu katika jina la Yesu Kristo, amina. Tunamshukuru Mungu. Fungua pamoja nami.
Start.
Somo letu la leo linasema nipe mlima. Oh. Nipe mlima huu. Aya 1, 2, 3. Twende. Mzee Rufunjo peke yako. 1, 2, 3. Wakondi alata. Latakusakile. Haya wote nipe mlima huu, twende. Mara ya mwisho twende. Basi nina washukuru. Yoshua 12, Yoshua 14 fungu la 10 mpaka fungu la 14. Yoshua 14 fungu la 10 mpaka fungu la 15 pale tutaishia. Yoshua 14 fungu lile la 10 mpaka 15. Na baada ya hapo wale watu tuliokuja na wagonjwa, yule mama ambaye mtoto wako anakimbia kimbia shuleni na wale wasio Adventista wamekuja na wagonjwa, tutafanya maombi baada ya mahubiri. Kwa hiyo msiondoke. Yoshua 14 fungu la 10 anasema, sasa basi angalia, wewe Bwana ameniweka hai kama alivyosema miaka ya 45 tangu wakati huo Bwana alipomwambia Musa neno hilo, wakati Israeli waliokuwa wakienenda barani. Na sasa tazama, hivi leo nimepata miaka 85 umri wangu. Hata sasa mimi nina nguvu zangu hivi leo kama nilivyokuwa siku hiyo Musa aliyonituma. Kama nguvu zangu za kuwa wakati huo na nguvu zangu ndivyo zilivyo sasa, kwa vita na kwa kutoka nje na kuingia ndani. 12. Basi sasa unipe mlima huu ambao Bwana alinena habari zake siku hiyo, kwani wewe ulisikia siku hiyo jinsi Waanaki walivyokuwa huko na miji ilivyokuwa mikubwa yenye boma. Yumkini yeye Bwana atakuwa pamoja nami, nami nitawafukuza watoke nje kama Bwana alivyonena. Yoshua akambariki akampa Kalebu huyo mwana wa Yefune Hebroni kuwa urithi wake. Kwa Hebroni ukawa urithi wa Kalebu mwana wa Yefune Mkenizi hata leo, kwa sababu alimwandama Bwana Mungu wa Israeli kwa utimilifu. Basi jina la Hebroni hapo kwanza uliitwa Kiriat Araba. Huyo Araba alikuwa ni mtu mkubwa kupita wenziwe wote katika hao Waanaki. Hiyo nchi nayo ikatulia, vita vikakoma. Kiriat Arba. Musa na wana wa Israeli walipokuwa safarini kuelekea nchi ya ahadi, ukisoma kile kitabu cha Hesabu, funga Biblia yako, funga Biblia yako. Ukisoma kile kitabu cha Hesabu utagundua pana pahala Musa anatuma wapelelezi 12 wakaipeleleza nchi na aina ya watu waliopo katika nchi. Hawa wapelelezi wakafunga safari kwenda kupeleleza katika hiyo nchi, na kila kabila liliwakilishwa na mpelelezi mmoja. Walipoanza safari, walipofika katika nchi ya ahadi, wakafanya upelelezi wa matunda ya eneo lile, wakafanya upelelezi wa ardhi ya eneo lile, na baada ya kumaliza upelelezi wakaona kilima kilichokuwa kikikaliwa na watu. Kwa nini Biblia inawataja majitu? Kumbuka.
Wala mwanadamu mahala popote hajawahi tajwa kwa jina la jitu, isipokuwa hawa watu walio katika kilima wanatajwa kama majitu. Kwa nini watajwa kama majitu? Ndani ya mlima palikuwa na watu wa aina nne, tutaona mbele kidogo. Lakini ni jitu lirefu kuliko yote liliitwa Keith Araba. Huyu alikuwa na urefu wa futi 24, alikuwa na upana wa futi 10. Yaani ili mimi nimfikie lazima niunganishwe mara nne kwenda juu. Maana Biblia inasema huyu ndiye aliyekuwa jitu kubwa kuliko wote. Kwa hiyo yeye ndiye alikuwa anamweka awe anazunguka zunguka nje kwenye ngome ili watu wasiweze kupenya na kuwavamia. Na ndio maana wana wa Israeli walipomwona Kiriath Arba wakachanganyikiwa na wakasema tumekuta majitu, sio watu. Maana hawa watu hawakuwa tu warefu wa kimo, isipokuwa urefu wao uliwafanya kuwa majitu. Ngoja nikupe characteristics, tabia zili ama mambo yaliyojitokeza mpaka wana Israeli wanaitwa hawa majitu. Namba moja, hawa watu walikuwa na kilo 895, lakini hawa wana Israeli mtu wa mwisho kabisa alikuwa na kilo 110. Kwa hiyo mtu akikupiga tu ndoo kichwa pa amekupasua pasua. Hiyo ni sababu ya kwanza kwamba hili ni jitu. Namba mbili, hawa watu kwa siku alikula unga kilo 40, wakati mwana wa Israeli kwa siku alikula robo kilo ya unga. Hiyo ni sifa ya pili kwa nini alisema jitu. Maanake lilikuwa jitu kwa kimo, jitu kwa ngumi, jitu likikupiga teke mpaka kidole kinazama tumboni, jitu kwa kula, jitu kwa kukimbia, jitu kwa kutazama, kila kitu lilikuwa ni jitu. Kwa sababu hiyo, ukimweka mwana wa Israeli na Kiriath Arba aliyekuwa jitu kuliko yote, angalia, twende taratibu na Biblia, kwa sababu huu mlima uliitwa Hebroni, lakini baadaye ukaitwa Kiriath Arba kwa sababu huyu alikuwa ni mtu mrefu kuliko wote. Yaani katikati ya majitu palikuwa na jitu, katikati ya majitu palikuwa na jitu, kiasi kwamba hilo eneo wakaliita jitu, Kiriath Arba. Labda niweke sawa hapa ushirika Shinyanga, hapa kanisani, sisi wote ni wababe, tuna nguvu, lakini tokee lijamaa libabe zaidi lenye nguvu zaidi linaloitwa Juma, kiasi kwamba eneo la ushirika tukaliita nini? Juma, kwa sababu ya tabia zake. Kuhusu urefu, ili jitu kubwa kuliko yote ilikuwa na urefu wa futi 24. Ukisoma kitabu kinachoitwa Manners and Custom of the Bible kilichoandikwa na James Freeman. Kwa hiyo 24 ukitoa futi 6 ya wana wa Israeli, maanake huyu mtu ukianzia chini mpaka kwenye mapaja ni futi 6, kwenye mapaja mpaka tumboni futi 6, tumboni mpaka shingoni futi 6 na kuendelea juu. Kwa hiyo wana wa Israeli walikuwa wakisimama na hili ni jitu, walikuwa wanafika kwenye ugoko. Kwa wanaposema tutaonekana kama panzi, walikuwa sahihi kabisa, hata mimi siwabishi. Ukisimama na hili jamaa yani hata kwenye goti lake ufiki. Siku moja nilikwenda ili eneo ambalo lilikuwa na mlima Hebron nilipofanya ziara ya nchi za kibiblia, na tukakuta katika machimbo ya kale mifupa Ya mtu wa kale aliyekuwa akikaa kwenye mlima. Nilipolala, mnaniita mimi mrefu, nilipolala nikamfikia jamaa kwenye ugoko ya mifupa yake ambayo ipo pale Israeli. Kwa hiyo ilikuwa sahihi kushindwa na kuogopa kuingia, na ndipo waliporudi kurudisha taarifa, kichwani mwao yalikuwa ni mawazo tu, lijitu, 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 lijitu. Ngoja nikupe sifa nyingine ya wakina Kiriath Araba. Walikuwa na sifa ya kula nyama za watu. Kwa ni nani mwana wa Israeli yuko tayari akawe kitoweo? Hawakuwa tayari. Na wale wanaopenda sana wake zao wakatengeneza hoja, hata wake zetu watabakwa, maana hivi jamaa sisi tutakuwa kama panzi. Kwa lugha nyingine wanasema kwa uwezo wa kivita hatutaweza, hata Mungu hataweza. Na wao wanaporudi mawazo yao ni majitu. Watu wa Mungu walipokuwa wanarudi wakafika mbele ya Musa, wakasema ile nchi ni kweli ni nzuri, ile nchi ina mazao, lakini sasa tumekuta majitu. Wakati huo Joshua na Kalebu wakasema hapana, twendeni, tutaweza kuuteka huo mji pamoja na majitu. Watu wakataka kuwapiga Joshua na Kalebu wakiogopa majitu. Nini kilichokuwa nyuma ya uchaguzi wa Joshua na Kalebu? Kilichokuwa ndani yao ni bila shaka Bwana atatupigania, lakini kilichokuwa ndani yao ni kwamba Bwana alisema tutoke Misri tukaiteke nchi ya ahadi. Wao mbele yao kulikuwa na ahadi ya Bwana na sio majitu. Mbele yao palikuwa ni ushindi na sio majitu. Mbele yao palikuwa na mafanikio na sio majitu. Mbele yao hawakutazama maumbo ya majitu, walitazama nguvu za Yesu. Hawakutazama watakuwa fupi kama panzi, walitazama Yesu aliye mshindi. Asubuhi ya leo walitazama namna walivyovuka bahari ya Shamu, walitazama walivyopiganiwa katika mataifa mbalimbali, walitazama mwanga uliokuwa ukiangaza angani, walitazama namna ambavyo nguo zao hazikuchanika wala kuchakaa. Wao walihesabu ni baraka, hawakuangalia matatizo. Huenda jioni ya leo tunao watu kama wale wanaotazama matatizo kama majitu, wanaotazama korona kama majitu, wanaotazama amani ya ndoa kama majitu, wanaotazama kuolewa kama majitu, wanaotazama kuendesha gari kama majitu, wanaotazama matatizo kama majitu. Hawa wameyapa heshima majitu. Asubuhi jioni ya leo, ngoja niwaambie, aliyetuleta duniani na aliyetulinda ni mkubwa kuliko majitu, ni mkubwa kuliko magonjwa yako, ni mkubwa kuliko huzuni zako. Mwambie Bwana, nipe mlima huu. Wakasema sasa itakuwaje? Kizazi kile kingine kikafia jangwani kwa sababu ya ubishi wa kuogopa majitu. Ndipo Kalebu akamwambia Musa, nitakapoingia mji ule, huo mlima unaoogopwa na watu, huo mlima wenye majitu, huo ndio nitataka unipe mimi na kabila langu, ili tukae, ili tuyaondoe majitu mnaoogopa. Jamani, twendeni, mimi nitachukua mlima wenye majitu. Kwa hiyo Kalebu akaomba ahadi ya kupewa majitu. Ndipo sasa wanapofika katika nchi ya ahadi, anamwambia sasa, anamkumbusha Yoshua, nipe mlima huu. Kwa baada ya kuomba ule mlima, waliendelea safari, waliendelea safari. Siku walioingia, ndipo Yoshua anasema basi sasa nipe mlima huu. Ombi la Kalebu. Kalebu hajawakilisha uchaguzi wake wa eneo alilotaka, anaanza kutoa ombi. Hivyo uchaguzi wa Kalebu wa mlima huu mbele ya Yoshua ni hitimisho la ombi lake, kama alivyoanza kueleza. Wajua hilo neno la Bwana aliyomwambia Musa katika habari zangu tulipokuwa Kadesh Barnea, nilikuwa na miaka 40. Hapa Musa aliponituma niende Nami nimeleta habari kama ilivyokuwa ndani ya moyo wangu, lakini wale waliokwenda pamoja nami waliisha mioyo ya watu, ila mimi nilimfuata Bwana kwa utimilifu. Musa akaniambia, hakika hiyo nchi ambayo miguu yako imekanyaga itakuwa ni urithi kwako na kwa watoto wako milele, kwa sababu wewe umemfuata Bwana kwa utimilifu. Angalia, Bwana ameniweka hai miaka ya 45 tangu alipomwambia Musa neno hilo. Sasa tazama, leo nimepata miaka 85, hata sasa nina nguvu hizi kama nilivyokuwa siku hiyo, na nguvu zangu ndivyo zilivyo sasa, kwa vita na kwa kutoka nje na kuingia ndani. Basi sasa unipe mlima huu ambao Bwana anena habari zake. Kwa mujibu wa Mama Ellen G. White anasema wazee walikubali ombi la Kalebu, pia Yoshua alikubali ombi hilo na Mungu akalikubali ombi hilo. Kalebu ni nani? Jina Kalebu maanisha kwa moyo wote. Kama ilivyokuwa jina lake, Kalebu alimwandama Bwana kwa moyo wote, alikamilisha tabia ya jina lake. Wewe jina lako ni nani jioni ya leo? Kama jina Kalebu, nitamfuata Bwana kwa moyo wote, nitamwandama Bwana kwa moyo wote. Hiyo ndio maana ya jina Kalebu. Alitembea na maana ya jina lake, alitembea na maana ya kumfuata Bwana kwa moyo wote, akamfuata Bwana kwa moyo wote. Kalebu mwana wa Yefune anatembea na sifa ya tabia yake. Jioni ya leo, kama Kalebu maana yake kumfuata Bwana kwa moyo wote, kama maana Kalebu nitakuandama Bwana kwa moyo wote. Katikati ya majitu aliamua kumfuata Bwana kwa moyo wote. Jioni ya leo wanahitajika kina mama watakaomfuata Bwana kwa moyo wote, wanahitajika wachungaji watakaomfuata Bwana kwa moyo wote, wanahitajika washiriki watakaomfuata Bwana kwa moyo wote. Maana ya Kalebu ni kumfuata Bwana kwa moyo wote. Japo kuna maradhi, nitamfuata Bwana kwa moyo wote. Japo kuna vifo, nitamfuata Bwana kwa moyo wote. Japo kuna magomvi, nitamfuata Bwana kwa moyo wote. Maana ya Kalebu, nitamfuata Bwana kwa moyo wote. Na alipoamua kumfuata Bwana kwa moyo wote, sasa anaomba mlima akisema, bado nina nguvu za kupigana, za kuingia na kutoka, nipe mlima huu. Sio kwamba Kalebu angeweza kupigana na wale jamaa, alijua Mungu Bwana wa vita asimamaye upande wa watu wake atashuka na atasimama kwa niaba yake, na Kalebu akapewa ule mlima. Jioni ya leo ni wangapi ambao watamwambia Bwana, nitakufuata kwa moyo wote katikati ya matatizo, katikati ya majanga, nitakufuata kwa moyo wote. Watu ambao wataomba milima ya matatizo, watu ambao wataomba milima ya matatizo iweze kuwa sehemu ya mibaraka. Unasema mchungaji, unamaanisha nini? Maana yake magonjwa ni mlima. Unapomwambia Bwana nipe mlima huu, atageuza mlima wa magonjwa kuwa mlima wa afya. Maana yake anguko la uchumi ni mlima, lakini ukimwomba Bwana atageuza mlima wa anguko la uchumi kuwa mlima wenye uchumi. Maana yake ndoa kutokuwa na amani ni mlima. Utakapomwomba Bwana atakupa mlima wa ndoa wenye amani. Maana yake kukosa mchumba ni mlima. Utakapomwambia Bwana ninaomba mlima huu, atageuza ukawe mlima wa mibaraka. Jioni ya leo mwambie Bwana nipe mlima huu. Wewe wajua aina ya milima ulionayo, wewe wajua aina ya mashaka ulionayo, wewe wajua milima yote ulionayo. Mwambie Bwana nipe mlima huu. Mwandishi mmoja anasema huu ni mlima gani? Hii ilikuwa ni eneo la mlima unaoitwa Hebroni. Mlima huu na maeneo jirani ya mlima huo, huko ndiko alikowahi kuishi Ibrahim. Angalia historia ya huu mlima. Aliwahi kuishi Ibrahim. Katika mlima huu aliishi Isaka. Katika mlima huu aliwahi kuishi Yakobo, na hata makaburi yao yalikuwa katika mlima huo. Mwandishi mmoja anasema hivi kuhusiana na uchaguzi wa mlima huu: Kalebu hakumaanisha Hebroni tu ambapo ulikuwa umeisha chukuliwa na Yoshua kisha wenyeji wake kurudi. Katika ombi lake alikuwa ameomba maeneo yote yaliyoikabili Hebron. Jioni ya leo, mlima huu jina lake lingine uliitwa Hebron. Maana ya Hebron ni alliance. Maana ya Hebron ni majitu ya namna mbalimbali yaliyokuwa yanaishi hapo. Tutaangalia mbele kidogo ya ubiri letu. Kwa hiyo umeitwa Hebron, maana Hebron ni muunganiko. Manake palikuwa na majitu ya namna mbalimbali. Hakukuwa tu na majitu ya namna moja, yalikuwa ya namna mbalimbali, ya urefu 24, yalikuwa na ya urefu 20, yalikuwa ya urefu 19. Kwa kulikuwa na sample za majitu mbalimbali. Kwa hiyo mlima ukaitwa Hebron, maana yake muunganiko wa majitu mbalimbali, ndio maana ya Hebron. Kwa mbali ya haya majitu kuungana, mbali ya haya majitu kuungana, mbali ya haya majitu kuungana, mbali ya changamoto ambazo haya majitu yalikuwa nayo, mbali ya nguvu ambazo haya majitu ilikuwa nayo, mbali ya kuungana haya majitu kwa kiwango kikubwa, lakini bado Yoshua anasema unipe mlima huu. Yoshua anasema unipe mlima huu. Haya majitu yalikuwa yameungana kwa kiwango kisicho cha kawaida. Haya majitu yalikuwa yameungana kwa namna isiyo ya kawaida. Haya majitu yalikuwa yanatisha. Ndio maana ule mlima ukaitwa Hebron. Lakini pamoja na hayo, mimi nina hofu na betri zenu bwana. Pamoja na hayo, haya majitu kuungana, pamoja na hayo bado Joshua Kalebu anasema nipe mlima huu. Jioni ya leo, huenda una matatizo ya magonjwa, huenda una matatizo ya huzuni, huenda una matatizo ya kifamilia, huenda una matatizo ya ada. Haya matatizo yote yanatengeneza mlima unaoitwa Hebroni. Maana Hebroni palikuwa na majitu ya sampo mbalimbali, ndio maana mlima ukaitwa muunganiko, yani Hebron. Jioni ya leo, matatizo ulionayo yametengeneza Hebroni. Matatizo ulionayo yametengeneza Hebroni ya uchumi. Matatizo ulionayo yametengeneza Hebroni ya kutokuolewa. Matatizo ulionayo yametengeneza Hebroni ya kuchukiwa ofisini. Huu mlima uliitwa Hebroni maana hakukuwa tuna majitu ya namna moja, lakini pamoja na matatizo kuwa mengi, Yoshua akasema nipe mlima huu. Huu mlima ambao majitu yameungana na kutengeneza Hebroni, yani mlima usiopenyeka. Nilikuwa naangalia vitabu mbalimbali, maana ya mlima, maana yake ni mlima usiopenyeka, ni mlima usioingilika, ni mlima usioshambulika, ni mlima usiotikiswa, ni mlima ambaye atakaye thubutu kuingia atanyongwa katikati ya ujasiri. Yoshua Kalebu anasema nipe mlima huu, hata kama upenyeki, bila shaka Bwana atakuwa pamoja nami. Jioni ya leo mwambie Bwana hakupe mlima. Hakuna tatizo lisilopenyeka na kwisha, hakuna shida isiyopenyeka na kwisha, hakuna huzuni isiyopenyeka na kwisha, hakuna tatizo la namna yoyote duniani. Wewe simama imara, mwambie Bwana nipe mlima huu, hata kama kwa macho yako litaonekana halipenyeki, lakini nikwambie kwa jina la Bwana utakabili matatizo yasiyopenyeka na utaumiliki wa mlima, maana Bwana atakuwa pamoja nawe. Neno Hebron maana yake ni ushirika. Ushirika, kama mnatafuta neno lenu lingine, Hebron Manake ushirika. Yalikuwa majitu ya namna mbalimbali yanayoshirikiana, yote hapo mlima mmoja. Hebroni maana yake ushirika. Kalebu aliomba eneo hili akiwa na umoja wa watu wake, wazee wenzake. Hakufanya kwa unafiki wala kujiinua wala kwa mbinafsi. Mama Ellen White aliandika, Kalebu akiwa kama mmoja wazee waliochaguliwa kuwakilisha makabila ya Israeli katika mchakato wa kugawanya ardhi, aliamua kuwashirikisha wazee wenzake kupeleka ombi hili kwa Yoshua ili kwamba kusiwepo na hali yoyote ya ubinafsi. Sasa hebu tuangalie wakazi wa eneo hili. Katika mlima huu nyakati hizo waliishi Waanaki, waliishi pia Wahiti. Mfalme wa Anaki wakati huo aliitwa Hoham, aliyeuawa na Yoshua. Taarifa ya upelelezi wa Israeli inatoa takwimu za kutisha kuhusu majitu haya. Watu wanaokaa katika nchi ile ni hodari, na miji yao ina maboma, nayo ni makubwa sana. Pamoja na hayo, tuliona huko wana wa Anaki, tukajiona nafsi zetu kuwa kama panzi. Jioni ya leo, miji hii mbali ya kuwa na majitu marefu, miji ilikuwa na maboma. Upana wa ukuta wake ulikuwa futi 50, urefu wa kwenda juu ulikuwa futi 100. Jiwe moja lililotengeneza ukuta wa mlima huu lilikuwa ni jiwe lenye tani 18. Tani 18 ni jiwe kubwa kuliko magari haya yote unayoyaona. Lakini huu ukuta juu ulikuwa na askari wanaotembea, na ndani ya ardhi, ndani ya ukuta palikuwa pia na askari, na nje palikuwa na doria. Na ndio maana Biblia inasema hii ilikuwa ni ngome, mbali ya kuwa na majitu marefu, lakini walikuwa na kuta zisizopenyeka. Vitabu vya wanazuoni mbalimbali vinakiri ukuta huu ulikuwa haupenyeki, lakini Kalebu anasema nipe mlima huu. Jioni ya leo huenda unakabiliwa na kuta zisizopenyeka. Hizo kuta zaweza kuwa za dhambi, kuta zisizopenyeka. Siku moja mama mmoja alinipigia simu akaniambia, Pastor Lumbe, naomba tuwasiliane. Na nilipowasiliana akaniambia, unamwona huyu binti yangu? Huyu binti yangu ana elimu ya udaktari, lakini usiku amekuwa akishirikiana tendo la ndoa na jini mahaba. Usiku akiamka asubuhi anakuta kaingiliwa kimwili, na mpaka anakuta uchafu wa mwanaume. Huyu binti yangu hata akilala na jinsi tatu, asubuhi anakuta zimetolewa na ameingiliwa. Huu ni mwaka wa 4 toka atoke Canada kusoma degree yake ya 3. Nikamwambia, mama, mbona ana makovu? Akaniambia haya makovu ni kwa sababu aliambiwa na watu aanze kunywa pombe, majini yanaogopa pombe. Kwa akawa anakunywa mpaka anaanguka. Angalia mwanangu, meno yote yamekwisha, angalia maalama, maana aliambiwa pombe inaweza kuondoa majini. Baadaye hivyo vitu vikaendelea kumfuata. Akaja mtu mwingine akamwambia anza kuvuta bangi ndio vitaondoka. Dada mzuri mrembo akaanza kuvuta bangi, bado yakaendelea kumshughulikia. Akaja mtu mmoja akasema, hapana, anza kula kitimoto nguruwe. Ukila nguruwe huwa hayapatani na nguruwe. Hivyo una akili sawa sawa? Yaani nguruwe au zaidi ya Yesu. Watu akaanza kula kitimoto, ungo mzima, sinia zima, bado kazi ikawa ni ile ile. Na ninapokutana naye yule mama akaniambia, Pastor, hii ni ngome isiyoponyeka. Tumefanya kila aina ya uchafu ili binti awe salama. Hao watu bado wanakuja. Huenda huyu mama ambaye anasikiza ubiri wangu sasa alidhani hii ni ngome isiyopenyeka, ngome yenye majitu, ngome inaweza kufanya chochote kwenye mwili wa mtoto wake. Tukapiga magoti tukaomba, Nikawaambia tutaomba kwa siku 7, nikapeleka wainjilisti tukaomba. Watu tunaomba, usiku wake akawa salama kwa mara ya kwanza, siku ya pili akawa salama, siku ya tatu akawa salama, wiki akawa salama, baada ya wiki mbili yakawa salama, wiki ya pili akaja kumwaga kwamba hatuji tena, maana umepata bwana mwingine. Sasa huyo bwana ni nani? Nikagundua ni Yesu. Ni Yesu amemuoa binti, kamchukua rasmi kama bibi harusi, kama kanisa lake. Maana wanasema umepata bwana mwingine, yupi huyo? Nikagundua Yesu amechukua sehemu yake, akimwandaa binti kama bibi harusi, hajamchukue. Ngome isiyopenyeka ikapenyeka kwa jina la Yesu, na yule binti akawa mzima mpaka leo. Hiyo habari haijarudia tena. Inawezekana jioni ya leo una mambo ambayo yanasababisha uone mbele yako pana ngome isiyopenyeka, mbele yako pana shida isiyopenyeka. Wewe ni mtu wa shida na umeandikiwa huzuni nyakati zote. Jioni ya leo, kwa jina lake Baba, kwa jina lake Baba, changamoto zinazokabili zikawe changamoto zinazopenyeka. Na muda huu ninapohubiri, tayari matatizo yako yatapenyeka, na baada ya mahubiri haya kila mmoja atakuwa amemwambia Bwana, nipe mlima huu, na Mungu atakuwezesha kuutwaa mlima ulio mbele yako. Majitu haya yalikuwa makubwa sana. Pamoja na hayo, wanasema tuliona wana wa Anaki. Hawa wana wa Anaki walikuwa ni majitu, watu wenye maumbo makubwa marefu na yasiyo ya kawaida. Hata wakati huo Waanaki walikuwa tawi la kabila la Nefeli. Majina ya majitu hayo ambayo tumeona leo ni Haimani, Sheshai na Talmai, ambao waliuawa na Kalebu. Hawa waliwatisha wapelelezi wa Israeli, lakini Kalebu hakukata tamaa, aliwafukuza. Asubuhi ya leo wewe umekutana na majitu, ulifanyeje? Misiba ni majitu, mwanaume kuwa mkali ni majitu, mwanamke kuwa na kiburi, yote hayo ni majitu. Ukata wa pesa ni majitu, kuishi na jirani mchokozi ni majitu, mwanandoa kuchepuka ni majitu, watoto kuharibika, tabia ni za majitu, wazazi kuachana ni majitu. Majitu yanapokuja unafanya kama wapelelezi wa Israeli walivyofanya kuogopa, ama unafanya kama Kalebu na kuamua kusonga mbele. Jioni ya leo usikate tamaa, mwandame Bwana. Mwandishi huyo aliandika hivi kuhusu Kalebu na majitu, akaandika, Hebroni alikuwa makazi ya majitu ya kutisha, wana kimajitu ambayo maumbo yao yaliwatisha wapelelezi na kuwakatisha tamaa. Lakini hili ndio eneo aliloomba Kalebu kuchukua huku akimwamini Yesu. Hubiri hili linakumbusha kwamba huyo ndiye mke wako aliyekuchagulia Bwana, huyo ndiye mume wako aliyekuchagulia Bwana, huyo ndiye mtoto wako ambaye Mungu amekujalia. Makundi ya majitu. Wanefeli waliishi kabla ya gharika. Kulikuwa ni makundi mawili ya Wanefeli, wale waliokuwa awali, yani kabla wana wa Mungu hawajaoana na binti za wanadamu, na wale waliozaliwa baada ya gharika. Warefai hawa walikuwa majitu ya kale, walioshikana ni Moabu na Amoni, walijulikana kama Ogu katika makundi. Pia Waemi na Wazamzumi walikuwa ni majitu. Mfalme wa Bashan naye alikuwa majitu. Majina ya majitu, Biblia inataja majina machache sana majitu. Mfano ni Goliati, mfano mwingine ni Samueli. Haya majitu wengine yaliitwa Hamai, wengine Sheshei. Vipimo vya sasa vya majitu. Ogu mfalme wa Bashani alikuwa na urefu wa futi 15 sawa na mita 8. Goliati inakadiriwa alikuwa na urefu wa mikono 6 sawa sawa na futi 14. Zaidi ya hayo, ikiwa kipimo cha mkono mmoja ni cubic au inchi 21, basi Goliati alikuwa na futi 18. Kutokana na ushahidi wa takwimu hizi, ni ushahidi kwamba majitu wakati wa Biblia yalikuwa yanakuwa marefu futi 9 mpaka 21 sawa na mita 4 mpaka mita 12. Kilichokuwa nyuma ya pazia Ni namna ambavyo Kalebu anauomba huu mlima. Jioni ya leo nimalizie kwa kuelezea aina fulani ya majitu waliokuwa hapo. Hawa walikuwa wanaitwa Wahiti. Hawa ndio ambao wakoma walipokuwa wanakwenda Samaria, Waashuru walisikia kishindo chao. Huenda hilo hubiri kawepo wiki hili, tumombe Mungu. Lakini Wahiti walikuwaje? Walikuwa na urefu wa futi 19. Walikuwa weusi, walikuwa wembamba, walikuwa na ngozi za njano, walikuwa na manyoya, walikuwa na makengeza, walikuwa na pua iliyopinda inagusana na kidevu, mdomo wa chini pia uligusana na kidevu. Walikuwa wembamba sana, walikuwa na vidole viwili tu katika mguu wao. Hawa watu, angalia, ngozi ya njano tena mwenye manyoya, na ndio maana waliitwa majitu. Lakini pamoja na hayo, Kalebu anasema nipe mlima huu, na bila shaka Bwana atakuwa pamoja nami. Kalebu akaangalia ukubwa wa wale majitu, aliangalia ukubwa wa jina la Yesu. Jioni ya leo tunaye Yesu aliye mkubwa kuliko majitu yanayokukabili. Mwambie Bwana, nipe mlima huu. Sasa angalia, Kalebu alipopewa ule mlima, wale watu wakaanza kupigana wao kwa wao, wale watu wakaanza kumalizana wao kwa wao, wale watu wakaanza kupata shida ya wao kwa wao, wale watu wakaanza kuuana wao kwa wao. Na katika kuuana wao kwa wao, Kalebu anafanikiwa kuuteka ule mji, na anafanikiwa kuuteka ule mji kwa sababu Bwana alikuwa pamoja naye. Jioni ya leo wale watu walisambaratishwa. Hakuna historia yoyote ndani ya Biblia inayoonyesha Kalebu alipigwa. Hakuna historia yoyote ndani ya Biblia. Hakuna historia yoyote ndani ya Biblia inayoonyesha Kalebu alipigwa. Ila tunayo historia ndani ya Biblia inayoonyesha Kalebu alishinda. Nitarudia tena, hatuna historia yoyote ndani ya Biblia inayoonyesha Kalebu alishindwa, ila tunazo historia ndani ya Biblia zinazoonyesha Kalebu alishinda. Pamoja na kwamba palikuwa na majitu ya namna mbalimbali, pamoja na kwamba palikuwa na majitu ya namna mbalimbali, pamoja na kwamba palikuwa na majitu makubwa kwa mafupi, pamoja na kwamba palikuwa na majitu ambayo yalikuwa na uwezo mkubwa, lakini Kalebu anakwenda na kushinda. Kalebu anakwenda na kushinda. Pamoja na hayo, Kalebu hakuogopa kitu. Pamoja na hayo, Kalebu hakuogopa kitu. Anamwambia Bwana, bila shaka utakuwa pamoja nami. Na Kalebu anakwenda kushinda. Jioni ya leo inawezekana unakabiliwa na majitu ya namna mbalimbali, hata magonjwa ni majitu, unakabiliwa na majitu mbalimbali, hata huzuni ulio nayo ni majitu, unakabiliwa na majitu mbalimbali katika maisha yako. Na kama unakabiliwa na majitu mbalimbali, mwambie Yesu, nipe mlima huu. Mungu aendelee kutubariki na Mungu aendelee kubariki kanisa lake. Mwambie Bwana, nipe mlima huu. Jioni ya leo Mungu atubariki na neema ya Yesu iwe pamoja nasi. Kama una magonjwa yanayokusumbua, kama una huzuni zinazokusumbua, kama una mashaka yanayokusumbua, kama una hali inayokusumbua, mwambie Bwana akupe huo mlima. Kalebu alishinda na wewe utashinda. Wangapi wanasema Bwana tusaidie tushinde katika mlima unaotukabili, mlima wa magonjwa, mlima wa wasiwasi, mlima wa huzuni. Simama pamoja nami. Na ukisha simama pamoja nami, ukisha simama pamoja nami, hebu pita mbele na umwambie Bwana, nipe mlima huu. Kalebu alipopewa mlima alishinda. Kalebu alipopewa mlima alishinda.
Watu wa Mungu, watu wa Mungu, na wewe utashinda, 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 utashinda. Ninaona watu waliokata tamaa, ninaona watu walioshindwa, machozi yakatiririka nyakati zote wameshindwa. Ninaona watu walioshindwa na madeni, ninaona watu walioshindwa na huzuni, ninaona watu walioshindwa na kila aina ya tatizo. Mwambie Bwana, nipe mlima huu. Mwambie Bwana, nipe mlima huu. Na sasa nitaomba wale wagonjwa na watu wenye shida tuendelee kuja mbele, na wachungaji tupite mbele huku tukimwambia Bwana, nipe mlima huu. Inawezekana ni mlima wa huzuni, inawezekana ni mlima wa shida, inawezekana ni mlima wa magonjwa. Mwambie Bwana, nipe mlima huu. Jioni ya leo, jioni ya leo, endelea kusonga mbele. Jioni ya leo, endelea kusonga mbele, endelea kusonga mbele, na Mungu akakubariki. Endelea kusonga mbele, endelea kusonga mbele. Yule mama ambaye mtoto wake anaanguka na kukimbia kimbia kichaa kule shuleni, yule mgeni naye aje naye hapa mbele, naye aje naye hapa mbele. Na wageni wetu, hebu naomba mpite, wageni wetu naomba mpite ili tukamwombe Bwana, ili tukamwombe Bwana. Mungu aendelee kuwabariki. Mungu aendelee kuwabariki. Mungu aendelee kuwabariki. Mungu aendelee kuwabariki. Tupite mbele, tupite mbele. Mungu aendelee kuwabariki tunapoendelea kupita mbele, na tunakwenda kumwomba Bwana jioni ya leo ili utukufu wake ukaonekane na ulinzi wake ukaonekane, na Mungu ambaye alimwezesha Kalebu atatuwezesha sisi sote kuupata mlima unaotukabili. Jioni ya leo niite watu ambao wanahitaji kubatizwa, watu waliojitoa kwa ajili ya ubatizo, watu wanaohitaji ubatizo, naomba tupite mbele, ambao tumekuwa tukijitoa tangu siku ya juzi, jana na Jumatano, na tumejitoa tangu Jumanne. Wachungaji wanakupokea. Wale wanaohitaji ubatizo, pita mbele, pita mbele, pita mbele, pita mbele. Mungu awabariki. Chomoka huko uliko, njoo kwa ajili ya ubatizo, na Mungu awabariki. Njoo, Mungu awabariki. Wale watu wanaohitaji ubatizo, wale watu wanaohitaji ubatizo, pita mbele, pita mbele. Wale watu wanaohitaji ubatizo, pita mbele, pita mbele. Popote mnaposikia sauti, pita mbele kwa ajili ya ubatizo. Pita mbele. Wale watu ambao mnahitaji ubatizo, pita mbele, pita mbele, pita mbele. Watu wale mnaohitaji ubatizo. Yupo mwingine anahitaji ubatizo? Yupo mwingine ambaye anahitaji ubatizo? Tunaye mwingine anahitaji ubatizo? Hebu pita mbele. Yule anahitaji ubatizo, yule anahitaji ubatizo, endelea kupita mbele, endelea kupita mbele. Kuna mtu wa namna hiyo? Kuna mtu wa namna hiyo? Asante, endelea kupita mbele, endelea kupita mbele, endelea kupita mbele, endelea kupita mbele, endelea kupita mbele. Yupo mwingine anahitaji ubatizo? Yupo mwingine? Yupo mwingine? Karani wa kanisa, sijui kama unachukua majina ya watu wa Mungu. Sijui kama unaendelea kuchukua majina ya watu wa Mungu, karani wa kanisa. Basi nitaomba tuombe. Nitaomba tuombe. Basi nitaomba tuweze kuomba. Tufumbe macho yetu ili tuweze kuomba. Tufumbe macho yetu ili tuweze kuomba.
Baba, katika jina la Yesu ninalisifu na kuitukuza jina lako, maana we ni Mungu wala hapana Mungu mwingine zaidi yako. Pokea sifa, heshima na shukrani. Asante kwa watoto wako waliojitoa kwa ajili ya ubatizo. Asante Yehova, asante Mungu, asante Mungu wetu. Wewe ni Mungu wala hapana mwingine zaidi yako. Asante kwa ajili ya makambi haya Baba. Asante Yesu kwa sababu ya watoto wako waliojitoa kwa ajili ya ubatizo. Wachungaji wanapoendelea kuomba kimoyomoyo, endelea kuomba pamoja nasi. Vita ni vikali, hata tunashindwa cha kufanya. Yesu, ingilia kati katika jina lako takatifu. Asante kwa ajili ya neno la matumaini tulipata jioni ya leo. Watoto wako waliojitoa kwenye ubatizo wakaishinde hii vita salama na wakashinde dunia salama. Lakini mbele yetu tunao mabinti wawili ambao mmoja kichwa chake kimevurugika na mwingine anasoma kozi ya PCB, anajitegemea kuwa daktari, lakini akiwa shuleni mambo hayaendi vizuri. Baba, katika jina la Yesu Kristo, huyo binti asianguke tena wala kukimbia tena, akamalize masomo yake salama. Mbariki binti mwingine ambaye anaumwa. Lakini kuna watoto wako wengine wako hapa mbele ni wagonjwa. Katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, kila mtu mwenye changamoto ya namna yoyote ikatoweke katika jina la Yesu, ikaishe. Asante Yesu, maana wewe ni Mungu na hapana Mungu mwingine zaidi yako. Pokea sifa, heshima, shukrani katika jina la Yesu Kristo. Amina.